Hello student, listen the poem called Epilogue by Grace Nichols. Grace Nichols is a poet whose work has been centered to our understanding of the important cultural Caribbean British connection for nearly 3 decades. Nichols was born in Guyana in 1950 and moved to live in the UK in 1977. Her work is influenced by history and the culture of her homeland, in particular the old story, telling the tradition with its fantastic folk tale and the landscape with its rural tasking and the story of enslavement, particularly relating to women. Mpenzi msikilizaji, leo nakuletea shairi la mama anaitwa Grace Nichols ambaye inaitwa hilo shairi Epilogue. Epilogue. Hili shairi linamwongelea huyu mama ambaye ni mzaliwa katika nchi ya Guyana. Alizaliwa mwaka 1950 na baadaye aliweza kuhamia UK, yani Uingereza mwaka 1977, na mambo yake yule alikuwa anaendelea kuyafanya kama. Hebu tuangalie shairi lake fupi sana ambayo lina mistari mitano. Huyu mama anasema kwamba epilogue: I have crossed an ocean. I have lost my tongue. From the root of the old one, a new one has sprung. That is the end of the poem. This poem was written by a black woman from Guyana, Grace Nichols, who later moved to England. It expresses important idea about separation and a new beginning. Mpenzi msikilizaji, hili shairi kama nilivyokuambia kwamba limeandikwa na huyu mwanamke mweusi kutoka nchi ya Guyana ambaye anaitwa Grace Nichols, akiwa anaongeza hisia zake juu ya watu wanaotengana na kuanza mambo mapya tena. It means that she has adopted a new language. She no longer speaks her native language tongue. While she was crossed the little geographic ocean Pacific from the Guyana, Caribbean all the way to England. Crossing the ocean could also imply or symbolize other changes that happen to people. As he crossed the ocean, she never remained the same because even her language changed. Has the poet talked something about the development of language? We all know the language are dynamic, all changing, and that they borrow words and even grammatical structure from each other language. Like Creole come out the blend of two or more languages. So the language she speaks originated from the old one. Mpenzi msikilizaji, huyu mama anajaribu kuongelea juu ya masuala maendeleo ya lugha. Anachokiongelea ni maendeleo ya lugha, kwamba lugha inaweza ikabadilika kulingana na mtu maeneo anakoenda. Ndio maana lugha inajaribu kukopa maneno kutoka lugha nyingine. The poem is made up of one short stanza, kwamba hili shairi limeundwa na ubeti mmoja ambao una mistari mitano. The central theme is separation and the loss of identity, kwamba dhamira kuu ni kutengana, mtu anaamua kuacha lugha yake na kuamua kuiga lugha nyingine, yani loss of identity. The poet shows that when most people move away from their motherland, they tend to lose their identity and adopt the culture of the foreign, and including but not limited to language. Huyu mama mshairi anajaribu kutuambia kwamba watu wakihamia kwenda nchi nyingine wanaamua kuacha utamaduni wao na kuamua kuiga utamaduni wale walioukuta. The poem could be about a Grace herself who moved from Guyana to England. It could also be addressing all the Caribbean who left their home and went to England, but also all those who people who left their own country to go to the Caribbean in the last few hundred years, especially all those who were taken from Africa in slavery. All black people all over the world whose root can be traced back to Africa over the century. All people all over the world, as scientists think that human life originated in Africa thousands of years ago. Mpenzi msikilizaji, umeweza kulisikiliza ile shairi fupi sana la mama anaitwa Grace Nichols ambaye shairi lake ni fupi, limeundwa na mistari mitano tu, linajaribu kuongelea mambo mengi hasasa Masuala ya separation na loss of identity, kwamba watu wanaamua kuacha mila zao na kuiga mila zingine kabisa. Ndio maana ukiangalia watu wanajaribu kuvuka kwenda sehemu nyingine, ng'ambo nyingine, na kuacha mila zao. Watu wanaanza kuacha kutumia lugha yao mama, wanaamua kuiga mambo mengine. Asante sana kwa kunisikiliza. Hapo nimeweza kufika mwisho wa tamati wa hili shairi fupi sana, na mimi nimeweza kulielezea kwa ufupi zaidi kama lilivyo lenyewe. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature from Shinyanga Nindo ya Busatu Ndo.